Waziri wa Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema kwamba ili kupata maendeleo ni vyema kuwepo kwa mashirikiano mazuri baina ya walimu na wazazi. Sema hayo katika kongamano la kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika duniani. Ni siku inayotoa fursa kwa kuweka misingi iliyo bora katika kulea watoto na kuwa na ushirikiano mzuri katika kujenga taifa lililo bora.
Ndugu washiriki, niombe kuona kwamba siku yetu hii ya mtoto Afrika ni siku ambayo inatoa fursa kwetu kuweka misingi mizuri ya kuwalinda na kuendeleza watoto wetu ili kujenga kizazi bora na chenye kuzingatia maslahi yao. Pia siku hii inatupa msukumo wa kuzidisha mashirikiano baina ya wazazi, walezi, sekta zinazohudumia mama na mtoto, pamoja na mashirikiano yetu na wadau wa maendeleo katika kusimamia na kutekeleza sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011. Niwashukuru sana hapa wadau mmezungumza kwamba kweli sheria ile ya mtoto imeshapitwa na wakati. Tokea 2011 mpaka leo 23, mwakani tujalia 24. Sijui miaka mingapi hiyo. Mambo mengi yameshabadilika. Miaka mingapi? 12. Maana yake miaka 12 mtoto yuko darasa la ama la 5, la 6 tayari, maana yake unamtuma popote ambapo unataka kumtuma kwenye amani, lakini sio kila pahala. Sasa ni umri mkubwa wa kuzingatia mtoto aliyezaliwa mwaka huu 2011 mpaka alipo sasa, maana ile sheria ishabadilika, mambo mengi hayaendani tena na wakati wetu wa sasa. Tunalikiri hilo, na kwa kweli wizara tumekuwa tushaanza kuchukua hizo hatua, na nyinyi pia na wadau wote ambao tumeshirikiana kata kuona kwamba maoni yanaingizwa na yanafikiwa vizuri.
Naye mwenyekiti wa kongamano hilo ametoa wito kwa wazazi na walezi juu ya matumizi ya mitandao kwa watoto, kwani vitendo vya udhalilishaji vinafanyika ndani ya simu.
Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi, walezi, sote sisi hapa kwamba matumizi ya simu tuyaangalie vizuri, kwa sababu ikiwa utaanza kumfundisha mtoto kutumia simu ndio tunapata shida. Mpaka sasa hivi watoto wetu kila akikaa, ukiondoka huku tukashaichukua simu yako anacheza game, hujui ile game anacheza game ya aina gani, lakini pia hujui anaangalia vitu gani. Udhalilishaji umo ndani ya simu. Ndio maana Zanzibar tuna sehemu maalumu kupitia polisi, cyber crime. Watoto wanadhalilishwa katika maeneo tofauti.